Ukatishaji wa ruti, lakini ikiwa ni uvaaji nadhifu na utoaji wa lugha zisizokuwa staha. Sasa kwa kuzingatia hayo, tukaona tuwe na siku ya dereva ili sasa tukae na mwisho wa siku tuanze sasa namna ya kuanza kuchukua hatua juu ya yale ambayo tayari yameshaidhinishwa na viongozi wetu wa kiserikali, kwa maana ya kuwa na bango kitita kama alivyosema meneja wa LATRA, mwakilishi wa LATRA. Kwa hiyo tunategemea tukitoka hapa tunaenda kwenye utekelezaji wa yale yaliyomo yanayotuhusu sisi kwenye lile bango kitita. Tunahitaji iwe ni taasisi kubwa ambayo inaweza kuwafikia watu ambao wanatoa huduma kwa maana ya udereva wa daladala, ili kila dereva wa daladala haweze kuiona kwamba ni kazi ambayo ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo kwa kuanza hivi tunategemea kabisa kwamba tunaenda kufanya kitu ambacho tunaamini kwenye mfumo huo wa kushirikiana na Tigo, tunaamini sasa tunaenda kufanya jambo ambalo linaweza likaonekana kwa jamii, lakini pia likaonekana kwa madereva na makondakta kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kuhakikisha kwamba kila mmoja haweze kutambua umuhimu wa siku hii, lakini haweze kutambua umuhimu wa shughuli anazozifanya huko endapo anapokuwa yuko barabarani, ili asikatishe ruti, asitoe lugha chafu, lakini pia azingatie kuvaa mavazi yanayoonyesha unadhifu barabarani.
Kupitia hili linaloendelea, basi litakuwa lina weledi mpana wa kumsaidia dereva aweze kujitambua na kondakta juu ya utaratibu wa usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo hili litakuwa ni funzo kubwa na ni elimu kubwa inayoendelea kutoka na inayoendelea kutolewa kama majukumu yetu kama viongozi wa chama. Tunachokihitaji na tunachokihitajia kumuona dereva anabadilika, anakuwa dereva ambaye anatii sheria bila shuruti, kondakta awe msafi na nadhifu kwenye kazi yake, atoe tiketi kwa abiria na pia wasikatishe ruti.
Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa napenda kukufahamisha kuwa hii ligi tumeanza na wanachama 110 ndani ya siku 4 za mwanzo, pia walau madereva 3,000 ndani ya miezi 6. Tigo na Mareda itaendelea kushirikiana kutoa suluhisho rahisi na salama kwenye kutunza pesa zao. Mfano, tumewapa pia mfumo wa lipa kwa simu, tumewapa Mareda huduma hii ikiwa ni mfumo salama wa kukusanya mapato na ufanisi wa taarifa, kwani sasa kila pesa inayokusanywa kwenye vituo vya mabasi itaratibiwa kwa uwazi na usalama kupitia simu za mkononi, ambapo taarifa itakuwa inaonekana kwa kila mwanachama kwa kila muda.
Mareda ni watu muhimu katika taifa letu kwa sababu wanabeba jukumu la au maisha ya watu wetu ambao wanaenda kila siku, watoto, vijana, wazee, wamama. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kuhakikisha vyombo vyao wanavyokuwa wanaviendesha viwe vina bima, na wasifanye kwa sababu ni mujibu wa sheria, lakini wafanye kwa sababu wanabeba maisha ya watu. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu tunatoa wito kwa sababu wanapotokea imepatikana ajali, wale walengwa waliosababishiwa ajali wanapata changamoto, sababu wamiliki wa vyombo wanakuta hawana uwezo wa kuwalipa wale watu, lakini bima iko pale kwa ajili ya kuwasaidia maisha yao. Kama mtu kapata ulemavu wa kudumu, ka bahati mbaya kaweza kufariki, sisi bima tutakava zile gharama zote. Kwa hiyo wito wangu nilichowaomba, wasiwaangalie wamiliki peke yake, ila akiangalie kile chombo ambacho anakuwa anaendesha yeye. Wito wangu ni mkubwa, naomba bima kiwe chombo cha kwanza au ni uwe mbadala wa vyombo vyao.
Cha msingi ni kuzingatia sheria za nchi hii, hasa sheria za kodi, hasa kwenye masuala ya kupata leseni halali za udereva. Kimsingi TRA Mwanza tuna kitengo chetu ambacho kinahusiana na utoaji wa leseni za udereva, na kimsingi pia tumeboresha utoaji wa leseni za udereva. Kwa sasa hivi dereva akitaka kurenew ama kupata leseni mpya anaweza kupitia mfumo wa online ambao kupitia Taxpayer Portal kumewezeshwa kupitia online, na anaweza akafanya renew ya leseni ama kupata leseni mpya. Tunazidi kuwaboreshea huduma, tunawasisitiza sana kuzingatia amini kudai risiti za EFD hasa pale wanapopata huduma mbalimbali barabarani na pia pale wanaponunua bidhaa katika majumba yao, kusisitiza kudai risiti halali na wahakikishe risiti yenyewe imeandikwa kiwango halali ambacho amelipa, na pia kuhakikisha kwamba risiti hizo zinaakisi thamani halisi ya fedha aliyotoa.